Jamaa, marafiki na wanahabari humu nchini Kenya wanaomboleza kifo cha mtangazaji mkongwe wa redio Edward Carey Kwach ambaye amefariki jana usiku akipokea matibabu katika hospitali ya Coptic jijini Nairobi. Kulingana na familia, Kwach alikuwa akipambana na ugonjwa wa meningitis. Kwach amefariki akiwa na umri wa miaka 44. Alijulikana kwa sauti yake ya kipekee na uwepo wake wa kuvutia kwenye redio. Kifo chake kimezua wimbi la rambirambi kutoka kwa wenzake na hata mashabiki. Victor Ngaruiya anatueleza zaidi.
So today basically says, hey Kwach, I have this issue and I need advice. I've been married thrice. Okay.
Hii ni sauti iliyongoa wengi kipasua mawimbi ya redio. Ni sauti ya Edward Carey Kwach ambaye kwa kipindi cha zaidi ya miongo miwili amekuwa akiwavutia wasikilizaji kwa sauti yake na maudhui yake ya kipekee hewani. Sasa wengi wataachwa tu na kumbukumbu hii kufuatia kifo chake katika hospitali ya Coptic alipokuwa akipokea matibabu ya ugonjwa wa meningitis. Ujumbe kuhusu kufariki kwake jana usiku uliwasilishwa na familia yake. Edward Kwach alishiriki katika vipindi tofauti kwenye vituo vya redio kama vile Nation FM, Capital FM, Kiss FM, Homeboyz Radio, Hot 96 FM na hivi karibuni Spice FM. Wanahabari mashuhuri, wanamuziki, watu waliofanya kazi naye na Wakenya kwa ujumla wamejitokeza na kutoa rambirambi zao sana sana katika mitandao ya kijamii, wengi wakimsifia kwa ujasiri wake, ari ya utendakazi na ukakamavu. Kulingana na familia, itatangaza mipango ya mazishi kwa wakati ufaao.
She says, don't mention my age, but you just do the math. She's 23 years older than me. Ha! And Sunday, it's from 2 p.m. Get there early.
Jamii ya wanahabari na taifa kwa ujumla wanaomboleza kupoteza kwao gwiji wa utangazaji. Vitendo na uhalisia wake vilimfanya apendwe na wasikilizaji wengi na sasa ameacha alama isiyofutika kwenye mioyo ya wengi. Victor Ngaruiya, NTV.
Ama kweli mtazamaji, sauti ya ninga hiyo tutaikosa mno, hususan tasnia wanahabari humu nchini na vilevile mashabiki. Lala pema Edward Kwach.